Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, hivi karibuni umesikia wabunge 19 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nazungumza na baadhi ya wananchi ambao ni wanasiasa, watazungumza mtazamo wao juu ya kile kinachoendelea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mzee, shikamoo.
Marahaba, ujambo baba.
Unaitwa nani?
Mimi ni Prince Mwaihojo Mwambipile.
Kuna jambo linaendelea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema juu ya wabunge 19 ambao ni wabunge wa viti maalum. Wewe kama mwanasiasa, kama ni Mtanzania ambaye unaweza kutoa uchambuzi wa namna yoyote ile juu ya kile kinachoendelea katika siasa ya nchi hii, una mtazamo gani juu ya kinachoendelea kwa wabunge 19 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?
Mimi kwa mtizamo wangu na uhalisia ni kwamba wale waliokuwa wanajiita wabunge walileta siasa za mapambano, kwa sababu walikuwa wanapambana na uongozi, na ilikuwa ni mtihani mkubwa sana kwa viongozi wa Chadema kama wangesamehe, kwa sababu ingezalisha kitu ambacho hakina nidhamu ndani ya chama chao. Sasa amejijua na kwamba kwa sababu chama na mtu anakuwa mbunge kutokana na wanachama. Sasa kama wanachama wao inabidi wapishe bila matata, kwa sababu walijitakia. Wale ni viongozi ambao families zote, watoto wetu, vijana wetu wadogo wanajifunza kutoka kwao. Wao wanakwenda kufanya uhuni wa kujipeleka wenyewe majina kule. Kwangu mimi, kwa kitendo walichofanya Chadema jana, naona ni kitendo cha maamuzi, very serious people. Yani kabisa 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 kabisa.
Hawa wabunge walikuwepo ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa takriban miaka miwili toka uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Hapa mitaani nazungumza na baadhi ya wananchi ambao ni wanasiasa, watazungumza mtazamo wao juu ya kile kinachoendelea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mzee, shikamoo.
Marahaba, ujambo baba.
Unaitwa nani?
Mimi ni Prince Mwaihojo Mwambipile.
Kuna jambo linaendelea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema juu ya wabunge 19 ambao ni wabunge wa viti maalum. Una mtazamo gani juu ya kinachoendelea kwa wabunge 19 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?
Mimi kwa mtizamo wangu na uhalisia ni kwamba wale waliokuwa wanajiita wabunge walileta siasa za mapambano, kwa sababu walikuwa wanapambana na uongozi, na ilikuwa ni mtihani mkubwa sana kwa viongozi wa Chadema kama wangesamehe, kwa sababu ingezalisha kitu ambacho hakina nidhamu ndani ya chama chao. Sasa amejijua na kwamba kwa sababu chama na mtu anakuwa mbunge kutokana na wanachama. Sasa kama wanachama wao inabidi wapishe bila matata, kwa sababu walijitakia. Wale ni viongozi ambao families zote, watoto wetu, vijana wetu wadogo wanajifunza kutoka kwao. Wao wanakwenda kufanya uhuni wa kujipeleka wenyewe majina kule. Kwangu mimi, kwa kitendo walichofanya Chadema jana, naona ni kitendo cha maamuzi, very serious people. Yani kabisa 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 kabisa.
Hawa wabunge walikuwepo ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa takriban miaka miwili toka uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Uwepo wao ndani ya bunge na wakiwakilisha chama chao ulikuwa halali si halali?
Mimi naona ulikuwa sio halali, kwa sababu waliondolewa kwenye chama, sawa. Sasa kama waliondolewa kwenye chama ni kwamba hawakuwa na chama kuwemo mle bungeni, na kufanya hivi ilikuwa, mimi nasema naogopa kusema uhuni, lakini ilikuwa ni kuharibu nidhamu ya wananchi wa Tanzania, kwa sababu watu wanatakiwa kuwa na nidhamu, na bunge ni la watu ambalo ndio inaigwa na watu kutenda mema. Sasa kama nao wanaweza kufanya mambo ya kiajabu ya kihuni, wakawaingiza watu mle bungeni bila kufuata taratibu, bila kufuata katiba, mimi kwa kweli naona hata hiyo adhabu haitoshi. Ingekuwa mimi nasema nini, ningesema zile hela warudishe walizochukua bunge, na yule aliwaingiza angeadhibiwa pamoja nao, kwa sababu zilikuwa ni wizi, zile hela hazikuwa zao, wameingia kiubabe. Sasa kama wanasiasa wenyewe wanafanya hivyo, sasa nani atakayesimamia hela za nchi kama wanasiasa wenyewe ndio wanaiba hela za nchi kama walivyofanya hawa? Mbowe na ndugu zake wamefanya jambo la maana. Mimi ningesikitika sana kama wangesamehe, kwa sababu unamsamehe mtu anayetubu, lakini umsamehe mtu anajiweka mwamba. Wale wajiweka mwamba alafu anakwenda kuiba hela za serikali.
Historia inasemaje tangu mfumo huu wa vyama vingi uingie nchini mwaka 1992? Kuna jambo kama hili lilipata kutokea?
Kwa sio kitu kipya. Na nitashangaa kama spika ambao ni mbunge wangu hapa, nitashangaa kama msimamo wake utakuwa tofauti. Sasa nitashangaa kama itakuwa tofauti, kwa sababu ni sheria, tuheshimu sheria ya nchi, tuheshimu katiba ya nchi. Na yeye ni mwanasheria. Nitashangaa kweli kabisa, nitashangaa na kusikitika. Lazima afuate maamuzi yaliyoko kwenye katiba na yaliyoko kwenye sheria.
Mtazamo wako, wabunge 19 wa Chadema si wabunge halali?
Yaani ni wazi toka mwanzoni, kwa sababu nani aliwapeleka?
Umehudumu ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano takriban.
Ni mwamba wa kudhalilisha chama na kudhalisha nini, kujidhalisha spika nafasi yake. Ameidhalilisha nafasi yake. Na huyu aliyopo pale inabidi aitengeneze, ameidhalilisha kwamba anaweza kutumia mwamba, wanaweza kutumia uhuni. Unaona? Kwa hiyo hiyo kitu sasa hivi Chadema ni sasa hivi mtego kwa Chadema umetoka. Wangeacha ulikuwa mtego mkubwa na nidhamu ingekosekana kwenye chama. Kama sisi, mimi ni mwanachama wa CCM, ni mzee wa Chama cha Mapinduzi. Nataka nidhamu. Kwa sababu watoto wa mitaani wowote wale wanajifunza nidhamu kutoka kwa wabunge. Wabunge akifanya mambo ya uhuni, wanapeleka uhuni barabarani, wanapeleka uhuni kwa
Kuna historia kidogo ya baadhi ya wabunge ambao nakumbuka Zitto Kabwe alishawahi kusimamishwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini aliendelea kuhudumu bungeni. Lakini Hamadi Rashid Mohamed alishawahi kusimamishwa na chama cha Wananchi Kafu, lakini aliendelea kuhudumu bungeni. Hili likoje?
Unajua hii mambo au kuna Zitto, kuna Hamad Rashid, kuna wakati fulani unafikiria hata wananchi waliochagua. Alafu ilikuwa kazi ngumu ya kwenda kufanya chaguzi. Kwa sababu wale ni waliochagua angalau wanaongezewa uzito kwamba huyu amebeba watu wengi, labda ndio akae hivyo, na wanaangalia huyu mtu amemuondoaje kwenye chama. Tofauti na hawa. Hawa wamefukuzwa baada ya kukosa nidhamu. Hawa akina Hamad Rashid labda na Zitto ilikuwa wanagombana kwenye chama, kwa wale kuna uindana kuharibiana. Nafikiri nimeeleweka hilo. Hawa akina Hamad Rashid na Zitto walikuwa ni mgogoro ndani ya chama, walikuwa wanafukuzana kutokana na mgogoro. Angalau kulikuwa na sympathy. Lakini hawa wamedharau maagizo ya chama, wamedharau maagizo ya sheria, wamedharau maagizo ya katiba. Lakini hawa wamekwenda wenyewe kwa kudharau mfumo wa uongozi wa chama, kwa kudharau katiba, kudharau nini. Mimi sidhani kama hiyo issue inafanana. Sidhani inafanana. Nafikiri hii ni kudharau uongozi na chama. Kwa hiyo mimi nafikiri ndio hivyo.
Asante kwa muda wako. Shukrani. Tunaendelea kuzungumza na baadhi ya wananchi katika jiji la Mbeya wakielezea mtazamo wao juu ya kile kinachoendelea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Habari yako bwana?
Njema, habari za mchana mwandishi.
Unaitwa nani na nafasi yako ni nini katika chama cha siasa chochote kile?
Naitwa Godfrey Davis Mwandulusia, mwenyekiti wa ADC mkoa wa Mbeya, lakini pia ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya siasa Mbeya Kwanza.
Kwa jina kwanza naitwa Kisonga hapa mjini Mbeya, zaidi wananitambua kwa jina la TK. Mtazamo wangu kuhusiana na kufukuzwa wanachama watu 19 ambao ndio walikuwa wapo katika chama cha Chadema, kusema kweli mimi nimesikitisha sana. Kitendo cha kwamba walivunja katiba ni sahihi, kosa walilifanya kutokutii vizuri, lakini hiki sio kitu cha kushangaza kwa sababu kuna kitu kinachoitwa maridhiano. Wameomba radhi, wamegundua kwamba walikosea. Kwa sababu hiyo ilikuwa ni wasamehewe kwa sababu wamekiri kwamba walikosea. Kwa sababu ni hiyo hiyo, mbona Tanganyika na Zanzibar wali
Okay, labda kuna hili linaloendelea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ni upi mtazamo wako juu ya wanachama 19 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?
Juu kinachoendelea ndani ya Chadema, kazia hii au mgogoro huu ni wa muda mrefu. Ni jambo ambalo tulitarajia, bado liko kwenye hatua za kamati kuu kufukuzana, hatimaye walengwa walikata rufaa baraza kuu. Matarajio yangu ilikuwa ni swala la kufanya maridhiano ya kuwasamehe ili tuanze upya kuendelea kujenga chama, kujenga demokrasia nchini ili mapambano yaendelee katika swala la katiba. Lakini kwa sasa hivi hali halisi ilivyo, tumerudi nyuma kwa hatua moja, kwa maana kwamba tuna jambo kubwa la kukusanya maoni ya kujua ya katiba. Sasa hivi wananchi, umma tumebadilika, tunajadili swala la mgogoro huu. Jambo hili lilitakiwa kusameheana, tuende mbele. Hatua ya kumfukuza mwanachama ni adhabu kubwa kubwa sana. Wangesamehewa, wangepewa adhabu za kinidhamu ndani ya chama na kadhalika na kadhalika.
Na hili ambalo lilotokea ni kwamba kama ni kuvunja demokrasia au kuua demokrasia, kwa kile kilichotokea, wanachama 19 walikuwa bungeni, halafu chama chao hakina ridhaa nao kwamba hawafai kuwa tena wanachama. Na kweja
Jambo hili ni mgogoro mkubwa. Huu ni mgogoro wa kisiasa, ni mgogoro wa kidemokrasia, kwa maana kwamba mbaya zaidi kwa hali taswira ilivyo, inahusisha bunge, inahusisha na tume ya uchaguzi.
ili kuwa mbunge unapaswa kutoka kwenye chama cha siasa. Na chama kimewakataa wale wabunge 19. Haki yao ya kuendelea kuwepo bungeni ikoje?
Ufumbuzi wa jambo hili kwa haki za kikatiba, usipokuwa na chama wewe sio mwanachama.
Wabunge 19 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikata rufaa kwenye mkutano mkuu wa chama chao, lakini hata hivyo inaonekana kwamba wamegonga mwamba. Nini mtazamo wako juu ya hili?
Jambo hili lilionekana kwa sababu yale tulikuwa tunayasikia, baraza kuu lilienda kupitisha tu, maamuzi yalikuwa tayari yashapitishwa. Maamuzi yalikuwa tayari yameshapitishwa kupitia kauli mbalimbali, lawama, mambo mbalimbali. Bali ilikuwa na formalities tu, lakini maamuzi yalishafanyika. Lakini ninachokiona mimi, kidemokrasia tumerudi nyuma. Badala ya kuendekeza ajenda muhimu, tumeingia kwenye swala la mgogoro. Sasa hivi falsafa ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni maridhiano. Juzi alikuwa kwa rais, leo anatoka mtu anafanya maamuzi mazito kwenye chama chake, kitu ambacho kimepoteza nyuma. Sasa tumerudisha nyuma, tunasema sasa tunafungua milango, tunaweza kujifungia tena. Katika hili tumepoteza dira.
Tukifanya maamuzi ya chama cha Chadema yako sahihi kuwatoa wale mabwana kule, walienda kwa ajili ya maslahi yao. Haiwezekani viongozi wako wa kitaifa wakaambia huku hatuendi, wewe unasema unaenda, unaenda kwa niaba ya nani? Na katiba ya chama chochote, hata katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema chama chako kama hakijakuidhinisha wewe ustahili kuwa mbunge. Sasa wao walienda kwa chama kipi? Umenielewa? Lakini kuna watu wanahoji kwamba wale wanawaonea. Hakuna. Hata mwajiri wako akisha kuondoa pale, huna sababu tena ya kusema mimi wewe mimi napingana na mwajiri wako. Haiwezekani. Yule kiongozi na kamati ile imeshajadili kwamba wewe mfumo wetu ni huwa. Unatakiwa usimame kama kweli ni mwanaharakati. Huwezi ukawa mbabaishaji tu, unakwenda tu huku unakwenda huku unakwenda. Lazima usimame kama alivyosimama mwenyekiti na makamu wa mwenyekiti. Wale wamesimama imara. Chama kinatakiwa watu wenye msimamo ambao wanahakikisha kwamba kweli harakati zinakwenda vizuri.
Naitwa Boniface Mwakibinga.
Kuna hili linaloendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema juu ya wanachama wake 19. Hili wewe unalichukulia katika mtazamo upi?
Hili linaloendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hasa la wabunge hao 19, kwa maamuzi yaliyofikiwa jana ya kuwavua wanachama, si ndio? Ni sahihi sababu kule bungeni waliingia kimakosa. Taratibu za chama zinaeleza wazi, katiba ya Chadema, kwamba kuna utaratibu ambao wanawake wao wanachaguana, majina hayo yanapelekwa kwenye chama, kiongozi anayehusika anagonga muhuri, barua zile zinapelekwa Tume ya Uchaguzi. Tume ya Uchaguzi hao inawatangaza kwa hao ndio wabunge viti maalum, lakini haikufanyika hivyo. Kwa hiyo hao walifoji sahihi hizo za viongozi wa Chadema na wao wenyewe wakajipeleka kwamba ni wabunge. Kwa hiyo ubunge wao ulikuwa ni batili. Kwa hiyo nakubaliana kabisa na uamuzi uliotolewa jana. Tena nampongeza mwenyekiti wangu wa taifa Freeman Aikaeli Mbowe kwa msimamo wake na uaminifu kwenye chama.
Mtazamaji, bado tuko jijini Mbeya na hapa tupo katikati ya jiji la Mbeya. Tunakutana na mmoja wa wananchi wakazi wa jiji la Mbeya. Mwananchi atajitambulisha jina lake na ataeleza haswa mtazamo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuwavua wanachama wabunge ambao walikuwa na hudumu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hivyo kukosa sifa ya kuendelea kuwa wabunge. Nini mtazamo wako juu ya hili?
Kwa jina mimi naitwa Emili Hamza Mwaituka. Mtazamo wangu kwa hawa wabunge wa Chadema kuvuliwa ubunge, yani hapo bado inaleta sintofahamu kutokana na kwamba nini? Moja, walitakiwa kama kutoa maamuzi, walitakiwa watoe kwa muda mrefu. Inamaanisha hata viongozi wenyewe wa Chadema kwa kuchelewa kwao nao wamevunja au wamekiuka katiba. Kwa sababu moja, katika katiba za vyama vyote kuna vikao ambavyo kila mwaka mnakaa labda mara tatu au mara nne. Sawa, kila chama lazima muwe na kikao. Sasa Chadema wenyewe miaka miwili hawajakaa kikao aina yoyote. Alafu leo hii wanakuja wanawahukumu. Nilipendelea tu wangewaachia kwa sababu ukiangalia na muda uliobaki, umebaki muda mchache, walitakiwa waachie tu wamalizie hicho kipindi kilichobaki, alafu ndo baada ya kumaliza ndio wangerudi kwenye jukumu lao na kumalizana kistaarabu. Lakini hivi saizi kunaweza kukatokea na mpasuko katika chama chao, kwa sababu wale nao wana watu, ukiangalia na watu waliosimamishwa wale ndio waasisi wa chama chao wenyewe, Na wao wana hisa katika uanzishi wa hicho chama, wana nguvu katika hicho chama. Kwa hiyo inafika mahala katika hivi vyama vyetu, ndugu zangu, tuwe tunaweka kidogo na utu na ustaarabu, na tuwe tunaangalia tumetoka wapi na tunakwenda wapi.
Ili uwe mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unatokana na chama cha siasa, lakini chama cha Chadema kimewavua wanachama wa bunge wao. Uhalali wa wao kuendelea kuwepo bungeni ukoje?
Lakini kwa hivi saizi uhalali wa kuendelea wale bungeni kwa hivi saizi, nadhani hata kama leo kesho wanaruhusiwa kuendelea na bunge kwa sheria, kwa sababu chama bado hakijapeleka barua bungeni, kwa sababu mpaka spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakapopewa barua na kutamka kwamba hawa sio wabunge halali, basi ndio atakoma. Na vile vile inawezekana wakaenda wakakata rufaa mahakamani. Sasa na sheria ya mahakama inaweza ikaamua kwamba hao watu waendelee, hivi vitu vipo.
Historia ipo ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kulikuwa na wabunge wa chama cha CUF ambao walivuliwa na chama chao na bunge likawatimua. Vipi kwa hawa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?
Napo unajua, mara ya kwanza walipotimuliwa na CUF walikwenda mahakamani, mahakama iliwarudisha. Sasa CUF walipokwenda kuweka ile mipango yao sawa na kupeleka barua na kupeleka nini, ndio maana wale walitimuliwa. Lakini kwa hivi Chadema walishindwa kutimuliwa kwa sababu hamna barua iliyokwenda bungeni.
Nini mtazamo wako wa jumla juu ya demokrasia ya vyama vingi hapa nchini, juu ya hiki kinachoendelea, kama kuwepo kwa mpasuko ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, au ni kudidimiza tena demokrasia? Nini mtazamo wako kwa jumla juu ya hili?
Unajua tatizo moja linalokuja katika hivi vyama, viongozi wanakuwa na watu wakati ni makosa. Yaani unamkuta mtu anakuwa na watu, baada ya kwamba chama kiwe na watu, sasa unakuta mtu mwingine amekwenda kwenye chama kwa sababu ya fulani. Sasa hivi vitu ndio vinavyokuja kuharibu hivi vyama vingine. Ilitakiwa kwanza wajifunze kwamba jamani, chama ni cha wote. Hakuna mwenye sauti ndani ya chama, hakuna mwenye mali ya chama, yani chama cha wote, uwe maskini, uwe tajiri, uwe mkubwa, uwe mdogo, wote mnakula moja, wote mna haki sawa. Sasa vyama vyetu ndio tunashangaa, utakuta hiki chama akiwepo huyu basi na wanachama basi na sisi tunagawanyika, tunaanza kumuongelea huyu mwingine, huyu mwingine tunamponda. Sasa hizo sio siasa wala sio, hazitaki kabisa ndani ya chama.
Ni nini mustakabali wa vyama vya siasa kutokana na haya yanayoendelea hapa nchini?
Mustakabali wa vyama vya siasa, kama nilivyoisikia kauli ya mwenyekiti wa Chadema Mbowe, kwa yale aliyoongea jana, kama yanatoka ukweli moyoni, alafu na wanachama wa Chadema wakayafata aliyoongea nayo mwenyekiti wao, nadhani siasa tunakokwenda itakuwa nzuri na itakuwa ya kistaarabu. Lakini tofauti na hapo, kwa sababu tunapopanda kwenye siasa unatakiwa unadi sera, usimnadi mtu, usimtukane mtu, wala usimkashifu mtu yoyote. Nadi sera za chama chako, waambie wananchi utawafanyia nini. Bas ndio.
Kuitikia kwa vitendo wito wa serikali awamu ya tano, Tanzania ya viwanda inawezekana. Hii ni fursa tuitumie wa Tanzania.
Hiki ni kiwanda na wazawa kiko kibisi.